Wasipokuja leo kanisa, niko nao shida? Sinao shida. Hata wasipokuja hii wiki, sinao shida, hata mwezi mzima wika wafurahie. Amen.
Amen.
Sasa baada ya hapo, mmoja akaingia ofisi akaanza kulia. Amen. Akaanza kulia. Ni kumaanisha kwamba kuna watoto ambaye awaongojee. Awaongojee, hawana subira. Ninakwambia hivi, utaenda, nitakupa tu muda. Mimi sina shida, ninakupa muda, weenda tu. Hapana, papa anasema vya papa ni virefu, na huyu mtu nimesema twende anakataa. Sasa nifanye aje? Siacha. Ninakwambia unafanya mazoezi. Mazoezi ni tofauti na wale wanaocheza. Ukienda kufanya mazoezi si kumaanisha umechaguliwa. Mwisho utakuja tu hapa. Ukikuwa na aibu utaenda. Amen.
Amen.
Mwisho ya yote, papa, ninaomba msamaha. Kumbi wewe si mtu wa kuongelea. Kumbi wewe si mtu wa kupuuza. Kumbi kuongea kwako si mtu asipokuelewa. Papa, ninaomba msamaha kabisa. Wewe sema sawa, mimi sina shida, nilikusamea kitambo. Singekusamea singekuwa nakuombea. Amen.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba watoto wangu ninaowahubiri usiku na mchana, si kwamba nimekosa kazi ya kufanya, lakini ninazidi kuwa mtiifu kwa mwito wangu.
Amen.
Ili niwafanye kama hiyo ni mamlaka nimepewa.
Amen.
Endeni mkawafanye. Ninatumika hiyo kazi ile, kesho na wewe pia ufanye wengine.
Amen.
Kwa ajili ya kufanya ni wakati unapoambatana, ni wakati unapokuwa unapokea nguvu, zidi kuwa na neno la Mungu ambaye inaotupa nguvu.
Amen. Amen.
Anokuwa na neno ni mshindi.
Amen.
Ndio kwa maana Yesu alimweza shetani kupitia neno.
Amen.
Kama neno la Mungu liko ndani mwako, wewe ni mshindi.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu. Nani amebarikiwa? Nani amebarikiwa? Nani amebarikiwa? Na nilisema nihubiri dakika 30, lakini nimeona tu nimehubiri 54. Amen.
Amen.
Nimesema vizuri na 54. Ni hivyo? Ha? Yeah. Kwa hiyo nani hakuna swali? Nilikuwa nasema niongee 30 minutes, lakini mimi 30 minutes siwezaki. 30 minutes na watu wanipe swali kwa 30 minutes, lakini nimezidisha. Kama una swali, nani hakuna swali? Yes.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Papa.
Yes.
Tukiona Mwanzo 16, Abraham alibarikiwa mtoto wa kiume Ishmael. Tukifuata Mwanzo 22, Mungu akamwambia Abraham achukue mwanawake wa pekee. Neno pekee, wakati Ishmael alikuwa na Isaac wako. Mbona Isaac anaitwa mwana wa pekee?
Pekee, yeah. Asante. Okay. Ninakupa jibu. Jibu ninayokupa, mpate mic yeye ndio yuko nayo kwa sababu ninaongea na yeye. Mungu amemuita mwana wa pekee kwa sababu aliozaa si Abraham, aliozaa Ibrahimu. Na Mungu alikuwa anaongea na nani? Ibrahimu. Abraham ni kabla hajakutana na Mungu ili kufanya naye agano. Unaona? Manake unapofanya agano na Mungu, kama kuna laana, kama kuna dhambi imebaki, umesafisha, umekuwa mtu mwingine. Unaona? Unapokuwa mtu mwingine, vyote unavyofanya sasa hivi vinakuwa vipya. Kwa hesabu ya Mungu sasa inatakiwa hesabu Isaac ni mtoto wa kwanza, mtoto wa pekee.